Kwa hivyo lazima ile ghars hubbul qiraa, kumezesha katika akili ya mtoto na moyo wake kupenda kusoma kutoka kwenye marhala haya. Akifanya jambo zuri unamletea hadia, humletei hadia chocolate peke yake. Chocolate imefungwa na kitabu. Ukienda kutembea na yeye, wapita naye katika bookshop, anakuona ihtimami yako wewe mzazi, unaangalia tu zile unwani ya vitabu, hata kama hununui. Mujarradi wa kuangalia mtoto ataona kumbe babangu akitoka nje mambo yanayomshughulisha ni kwenda kwenye library, ni kwenda katika bookshop, ni kwenda katika sehemu ambazo kuna mambo mazuri. Unafuatana na yeye, unakwenda kumtembelea mtu ambaye ni mjuzi, mtu mwenye ilmu, unamtembelea na mtoto wako unakwenda naye pamoja. Yule akizungumza atazungumza mambo ya ilmu, atasikiliza yule mtoto. Yule mtoto ataona kwamba kumbe babangu alaka yake yeye ni sehemu za ilmu ndizo zinazomshughulisha. Unatembea na yeye madrasa fulani, pengine ikawa ni mzuri mustawa wake na nini, unatembea naye mujarrad wa kutembea. Kwa hivyo mtoto unamweka katika mzunguko wa mambo mazuri. Akisha kufika miaka 6 sasa, hapa ni lazima uwe unakaa naye imara katika kumfundisha kuhifadhi wakati wake, na si maana kwamba basi asicheze. Mtoto lazima, maadamu ni mtoto, lazima umpatie na uhuru fulani, lakini uhuru ambao umedhibitiwa, sio ule wale wa kutoka barabarani hawajui wanaachwa tu mabarabarani huko, waenda wakacheza na uchafu nini, mara nkuja iwatapika. Kumbe umeacha kwenda kucheza katika mitaro ya nini ya uchafu, amekwenda ametukua kipindupindu akuja nacho. Kucheza pia lazima yule mtoto umwachie nafasi, lakini katika hudud, vipimo maalum, kwa sababu ukimwachia kabisa atapenda yeye huko katika kucheza sana. Unamwekea vipimo. Pia yale michezo yenyewe waweza ukamwelekeza kufanya michezo ambayo bado itamfungamanisha na Uislamu wake. Mfano, mtoto apenda kuchora chora, mwambie chora msikiti, chora madrasa, chora nyumba ya mayatima. Yaani katika hata kule michezo yake anayopenda unamwelekeza katika sehemu ambazo bado atakulia na fikra ya kupenda yale mambo mazuri, badala ya kwamba mchore Ronaldo. Chora msikiti, chora madrasa, chora nini. Yeye apenda, atapea mtoto apenda kuchora, au waweza ukamletea ambao vishachora ukamwambia akale avitie rangi. Unaanza kumfundisha namna ya kuhifadhi wakati wake. Unaanza, ashafika miaka 6 sasa, unaanza kumkazia kamba kidogo kidogo, kumfundisha kwamba kuna wakati huu ni wa kusoma Qur'ani, wakati huu wa kufanya jambo hili, wakati huu wa kufanya jambo hili, wakati huu ni wa chakula, wakati huu ni wa kupumzika. Unaanza kumfundisha kupanga wakati wake. Na sisi Waislamu nafikiri kama kuna pahali tumeteleza paka tukaanguka ni pahali pa wakati. Wakati kwetu, pamoja na kwa wakati una swali zito limewekewa siku ya Kiyama, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an umrihi fima afna, yani utaulizwa juu ya kila dakika ya umri wako umefanya nini. Kwa hivyo wakati si jambo la kupotezwa hivi hivi. Lakini tutaanzia wapi? Ni kwamba mtoto kutokea ni mdogo huko akiinukia, anainukia kuanza kufundishwa namna ya kuhifadhi wakati wake. Unasuhubiana na yeye, sio kwamba wewe waona ni kero kutembea na mtoto. Kwa sababu gani? Kwa nini waona kero kutembea na mtoto? Una kona kona mbovu. Waona yule ni askari atakwenda kusema kwa mama kule. Hutaki kutembea na mtoto kwa sababu wewe una kona mbovu wazipiga. Waona huyu mtoto nikifuatana na yeye akienda tamaliza, mama wajua baba ninamuona anazungumza na mwanamke mwingine kule. Sasa wewe una kitoka nitoke peke yangu, situkue askari nikafedheheka. Lakini utakana usuhubiane na mtoto wako. Ukienda katika majalisi ya dhikri unakwenda pamoja na yeye.
Unaanza sasa kumfundisha namna ya kutabikisha Uislamu wake katika maisha yake. Sasa bashafika miaka 6, akifika sasa wa 7, unakuja wakati wa kuamrishwa kuswali sasa, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema mtoto akifika miaka 7 uanze kumwamrisha nini? Kuswali. Sasa hapa zile ibada kwanza unamfundisha amaliyan, namna ya kuzitekeleza kimatendo. Yani unamfundisha udhu kimatendo, namna ya kutawadha. Wewe unatawadha mbele yake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kisha unamwambia mtoto naye tawadha. Unaswali mbele yake, unatoa sauti, zile haraka zako zote unazifanya kwa sauti, kisha unamwambia na yeye afanye kama wewe. Unamwangalia ile sala yake namna anavyoiswali. Kimuona anakosa unamrakibisha, unasuhubiana na yeye kwenda naye msikitini. Miaka 7 sasa ukienda msikitini usiende peke yako, unakwenda pamoja na mtoto msikitini. Ukienda msikitini unamfundisha adabu ya msikiti kwamba hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, si pahali pa kuchezwa, si pahali pa kufanywa fujo. Sasa unamfanyia tarkizi ya kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ndiyo jambo la kwanza ambalo latakikana tubadilishe zile system zetu za kimaisha, kwamba watoto wetu kwanza tuwafundishe kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ataka ujasiri huu, ataka ushujaa. Kwa nini? Kwa sababu mama atakwambia mfanyeje, mpeleke wapi mtoto? Atakwambia mpeleke wapi? Ha? Peleke skuli. Afika miaka 7 ni standard 1 sasa, sio? Ha? Ha? Harushi ndege, hurudi akarusha mawe mtaani akakupiga wewe mwenyewe. Tarushe ndege, harushi ndege, atakwenda mara warudi mtaani arushe mawe akupige kwa mawe. Ni katika maajabu ambayo yapo leo, lakini watu yatafuta ikuwaje, mbona watoto wa siku hizi wamekuwa hivi? Lakini watu wasahau kwamba yeye mwenyewe ndiye hakuweka msingi mzuri. Hasa mtoto akifika umri wa miaka 7 unampeleka sasa akahifadhi Qur'ani. Huku nyuma wamemfundisha sura al-Fatiha, wamemfundisha zile sura ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo amehifadhi. Hasa afika miaka 7 sasa anaingia kuhifadhi Qur'ani yote. Ni jambo la kwanza kuwafanyia watoto wetu. Hakuna kumsikiliza hapa mtu yoyote mwingine akwambia asisende kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ajishughulishe na mambo mengine. La, kwanza hifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Natija gani anapata mtoto anahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Mtoto akisha kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwanza huwa umemdhaminia khairi katika maisha yake, pamoja na kufundisha Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani. Yataka katika zile sehemu za kuhifadhisha Qur'ani tuongeze akhlaqi na adabu. Yani aihifadhi Qur'ani, awe na adabu ya kuihifadhi ile Qur'ani yenyewe na akhlaqi ya kuibeba ile Qur'ani. Akisha kumaliza hapo, anahitaji afundishwe lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani lugha ya Qur'ani, ili awe aweza kuelewa. Akisoma ile Qur'ani ajue yeye wasoma nini. Akisoma Qur'ani aelewe waisoma nini. Akisha kujua Qur'ani vizuri na akapata msingi wa fiqh, yani fiqh al-ibadat, yani namna ya kutekeleza ibada, namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kuhiji, namna ya kutekeleza zile amali, zile hukuki na wajibat. Akisha kuyajua haya, sasa hapo yale maarifa mengine ndiyo yanafuatia. Ikiwa mtu ataka malezi mazuri, basi hii ndio program ya kisawa sawa mtoto kuwa nayo. Sasa hapa pana mvutano. Mzazi mwingine asema mpeleke katika hifdhi, mwingine ambaye watu wote waenda skuli na yeye mwache aende skuli. Wenye kwenda skuli natija yao imeonekana, wamekwenda skuli, wamefeli, wameingia mtaani, wamekuwa wenye kula unga. Lakini ni nadra ukamkuta anayehifadhi Qur'ani naye ameingia katika magundi yale, na akiwa ameingia basi itakuwa yule aliyomhifadhisha alimuhifadhisha kimakosa, hakumfundisha adabu ya kuhifadhi ile Qur'ani. Sababu akiwa amefundishwa na adabu ya kuhifadhi Qur'ani, ni mtu atakuwa ana ibada, qiyamul layli atakuwa ameasha kwanza. Sababu pamoja na kuhifadhi Qur'ani anafundishwa na qiyamul layli, kusimama usiku.
Ili ule muraja wa kufanya muraja namna ya kuhifadhi ile Qur'ani, muraja wake anaifanya katika qiyamul layl, anafanya nayo muraja, anakwenda msikitini, anahudhuria swala, anapewa nafasi kuswalisha, napewa masuhulia kidogo kidogo, anahisi kwamba mimi ni mtu mkubwa, mimi sifai kufanya mambo ya kipumbavu pumbavu. Sasa utamwona akifikia umri wa miaka 12, 13, ana act kama mtu mzima, hafanyi kama mtoto mdogo. Anakuwa unamwona anaishi kama mtu mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ule msingi mzuri ameupata. Kwa hivyo sisi tukiwa tunataka kuwalea watoto wetu malezi mazuri, lazima tuwalee watoto wetu katika misingi hii. Ikiwa tunataka watoto waleleke malezi mazuri, lazima tuwalee watoto katika misingi hii. Na tusiogope lawama za wenye kulaumu kwamba wewe ukimpeleka mtoto wako katika tahfidhi ya Qur'ani, jamii yako, watu wako wanakuja wakasema maneno mabaya mabaya. Mimi nakumbuka nampeleka mtoto wangu kwenye hifdhi, mmoja katika familia amekuja, wewe umefanyaje bana? Kaambia nampeleka kuhifadhi Qur'ani, kuna shida gani? Sema lakini angekuwa ameendelea amemaliza primary. Kaambia atamaliza tu, hakuna shida. Mata amalize hifdhi, akishatamaliza. Amekwenda kamaliza hifdhi, akaja huku, akaenda standard 8 direct. Na standard 8 akawashinda wale regular students, wale wamesoma miaka 8, yeye asoma miaka 2, akaja akawashinda wale waliosoma miaka 8. Kwa nini? Kwa baraka ya Qur'an. Si kwamba hata ana akili sana. Kwa baraka ya Qur'an akawashinda wale. Sasa unaona, lakini ni wangapi katika wazazi waweza misukosuko hiyo inapotokea? Yaani wewe ukija ukalaumiwa na watu 10 barabarani na ni jamaa zako, kila anayekuona wanakulaumu, siku ya pili utabadilisha nia, utaambia basi afadhali nimtoe. Yaani waunge watu wengine badala ya kufanya vile. Alipohifadhi Qur'ani alirudi amekuwa akawa mtoto mzuri, mwenye akhlaki mzuri, mwenye mwelekeo mzuri. Kwa hivyo Qur'ani inasaidia sana mtoto kupata mwelekeo mzuri wa kisawasawa. Kwa hivyo sisi kuwa na ihtimam na watoto wetu kuwahifadhisha Qur'ani katika tarbia zetu, mambo mawili lazima tuyatilie nguvu: kuwafungamanisha na adabu za kisharia, zile adabu za kisharia zote zilizofundishwa, kuwafungamanisha watoto wetu na adabu zile na akhlaki za kisharia, na kufundisha watoto, kuwafungamanisha watoto wetu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo la pili ambalo sisi kwetu huku halijapatikana, na waomba wale Mungu ambaye amewapa nafasi, amewapa na uwezo, waanzishe hii fikra kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halaka za tahfidhi zimepatikana, lakini halaka za kuhifadhi hadithi hamna katika mujtamaa wetu. Halaka za hifadhi ya Qur'ani zipo, lakini hakuna halaka za kuhifadhi hadithi za Mtume. Kwa hiyo Bwana Saidi, nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku, yataka hili jambo mlishajiishi, takuwa mmefanya jambo la khairi. Anzisha tusema watu watakaohifadhi hadithi 40 jaiza ni kitu fulani, utapata khairi, utaondoka watu wa kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio ulikuwa sababu umefungua mlango wa khairi watu kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maka kule wameanzisha hii program ya vijana kuhifadhi hadithi, wahifadhi Sahih Bukhari, wahifadhi Sahih Muslim, wahifadhi Sunan, wahifadhi zote vitabu vya hadithi wavihifadhi. Hili kwetu huku hamna, na si kwamba haliwezekani, lakini hakuna mtu ametia fikra. Na si lazima jambo hili lifanywe na shekhe. Wewe ukaamua kwamba mimi nitaanzisha hii fikra, nitaanzisha na hadithi 40 tu. Ukachukua 40 Nawawi ukamtafuta anayeweza kuwasomea matni vizuri na kuwaeleza mukhtasari wa ile matni, kisha ikawekwa hadia, atakayehifadhi hadithi 40 atapata hadia fulani. Utaona baada ya miaka miwili mitatu tunakwenda mbele, tunapiga hatua. 40 Nawawi itahifadhiwa, Riyadhu Salihin zitahifadhiwa, utakwenda mbele, mukhtasari ya Bukhari itahifadhiwa na kadhalika. Na kila tukihifadhi Qur'ani na Sunna, ni maana kwamba matatizo katika mujtamai wetu yatapungua, kwa sababu Qur'ani na Sunna itatusaidia kutushape zile akhlaki zetu, kutushape ibada zetu, kutuelekeza, kutupa mwelekeo mzuri. Kwa hivyo hii ni changamoto kwa wale wanaosikiliza. Sisi tusiwe kazi yetu ni kusikiliza, tuwe ni wenye kusikiliza na kufanya. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana masuhulia. Hii ni fikra mimi naitoa hapa kwamba tujaribuni, kama vile kunavyokuwa na msabaka wa Qur'ani, Tuanzishe na musabaka wa sunna. Musabaka wa Qur'ani umeleta khairi kubwa sana katika sehemu hizi zetu. Ilipoanza musabaka wa Qur'ani tulikuwa tuna tahfidhi mbili tu, Majlis al-Maarif na nyingine mbili tu, lakini leo tuna tahfidhi ngapi? Alhamdulillah, nyingi zimepatikana. Kwa nini? Kwa sababu yale mashindano yanatia watu ari. Walikuwa watoto wetu hawaonekani wakati tahfidhi, wakija walikuwa watoto ni waja watu wa kutoka sehemu nyingine tu. Leo alhamdulillah, ukienda katika musabaka wa Qur'ani unaona watoto wetu pia wamepatikana. Kwa hivyo imeleta mabadiliko katika fikra za watu, imeleta mabadiliko katika sulukiati za watu. Kwa hivyo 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 na sunna tukiifanya, laysa ala Allahi biaziz. Na mtu asiseme kwamba hili jambo wewe mtu mmoja jaribu. Jaribu anzisha musabaka wa kuhifadhi hadithi 40 tu. Ukienda kwenye Radio Rahma, ukienda kwenye Radio Salam, ukiwaambia nitangaziani musabaka, watakutangazia. Hebu jaribu mmoja na ichukue hii project aifanye. Utaona baada ya muda fulani kumepatikana pia watu wenye kuhifadhi sunna. Kama vile wanavyohifadhi Qur'ani, watahifadhi sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sehemu ya kwanza katika mada hii ambayo tulisema tutaizungumzia kulingamana na haja ya jamii zetu kwa wakati huu. Kwa hivyo tumemzungumzia mtoto kutoka hajafikiriwa kupatikana mpaka anapokuwa ndani ya tumbo, anapozaliwa, kule udogoni mwake mpaka umri wake miaka 6. Ninio ya pili itakayofuatia itakuwa ni mtoto akisha kufikia miaka 6 na kwenda mbele, baada amehifadhi Qur'ani, ni mambo gani mengine ambayo yanatakikana yapatikane katika tarbia ya mtoto. Bado tutakwenda naye mpaka tumfikishe katika university. Mpaka afike katika university atafika kihali gani? Baadaye itakuwa ni majukumu yetu sisi ambao ni wazazi tuangalie, je, watoto wetu ndivyo namna tunavyowalea hivi au tunawalea kisampuli nyingine? Ikiwa ndivyo tunavyowalea, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillah, ni khair. Ikiwa sivyo tunavyowalea, basi tujaribu kurakibisha, na mtu asikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Asiseme kwamba wangu mimi bwana, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Waweza yule ambaye wako unamwona amepotoka, ukikaa kwa uzuri ukaangalia zile sababu ya yule mtoto kupotoka, ukazungumza naye kwa uzuri, ukamtafuta namna ya kumsuhubisha na watoto wazuri, huenda baada ya muda fulani ukasahau, ukazika katika kaburi la sahau kule mtoto wako kwamba ni mbaya. Lakini ni wewe kama mzazi uchukue masulia yako kisawa sawa, kwamba mimi ni mzazi na mimi nachukua jukumu la uzazi kisawa sawa, kumpa mtoto wangu mwelekeo wa kisawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك.
Ahsantum.
لسوف أعود يا أمي، أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاني، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحناني، ويوم مرضت لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك ساهرة تخاف علي من خطري، ويوم وداعنا فجرا وما أقساه من فجري، يحار القول في وصف الذي لاقيت من هجري، وقلت مقالة لا زلت مدكرا بها دهري، محال محال أن ترى صدرا أحن عليك من صدري، محال أن ترى صدرا أحن عليك من صدري.
لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك.
ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني.
ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني.
وصدق دعائك انفرجت به كربي وأحزاني، ودادك لا يشاطرني به أحد من البشر، فأنت النبض في قلبي وأنت النور في بصري، وأنت اللحن في شفتي بوجهك ينجلي كدري. إليك أعود يا أمي غدا أرتاح من سفري، ويبدأ عهدي الثاني ويزهو الغصن بالزهر.
إليك أعود يا أمي غدا أرتاح من سفري،
ويبدأ عهدي الثاني ويزهو الغصن بالزهر.
لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من